Usawa wa kijinsia Rwanda, kama ulivyosema, ni kweli kwamba ni kitu ambacho tunakipa kipaumbele katika kila sehemu ya maisha ya wananchi wetu. Ni kwamba katika bunge kwa mfano tuna wabunge 61, asilimia 61 wote ni wanawake. Alafu katika mawaziri asilimia 50 ni wanawake. Na katika ngazi nyingine za serikali, japo hatujafikia labda hiyo 50 au 61 katika kila ngazi, lakini lengo ni kwamba angalau katika kila sehemu angalau wawepo wanawake 30, asilimia 30. Na mara nyingi unakuta kwamba hiyo asilimia 30 inazidi. Na sio hapo tu katika uongozi, ila hata katika sehemu nyingine kama uchumi, kama maendeleo ya kijamii, tunaipa kipaumbele kwamba kila mahali unahakikisha kwamba usawa wa kijinsia upo. Kama masuala tuliyokuwa tunazungumzia ulinzi wa jamii, unakuta kwamba programs zote ambazo serikali au mipango yote ambayo serikali inaweka inalenga hasa hasa kufanya kwamba wanawake sawa na wanaume wote wapate haki sawa. Naweza nikatoa mfano mmoja, mfumo wa afya ambao unawaangalia Wanyarwanda wote. Na tunapoweka mfumo kama huo, ina maana wanaopata faida sana ni wanawake, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye kwa mfano anaweza kutaka kwenda kuzaa au matibabu ya watoto au nini ashindwe kwa sababu hana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kila mpango ambao unakuwepo serikalini huwa tunaangalia sana kama wanawake wanawezeshwa, yes, wanawezeshwa kupata huduma. Kupata huduma kama ni huduma za matibabu, kama ni shule, kama ni yes, ulinzi wa jamii. Japokuwa hatujafikia asilimia 100 100%, lakini angalau tuna mpango ambao unalenga kufanya hiyo huduma ipatikane kwa wananchi wote, wanawake in particular.